Ameongea hapa tena, ameguza moyo wangu. Praise be the name of the Lord. Amen. Kama mimi niliambia Mungu ni lazima nichukue hatua. Unajua, unasoma na mtu mwingine. Praise be the name of the Lord. Hallelujah. Iron sharpen iron. Kuna mambo mtumishi Mungu amempitishia sijapitia, na kuna mambo mtumishi mimi nimepitia hajapitia, na wakati anapotoa ushuhuda unajenga moyo wangu katika jina la Yesu. Praise be the name of the Lord. Si Mungu awabariki katika jina la Yesu. Karibuni viti, nyinyi ni wa maana. Nataka usalimie jirani yako, mwambie wewe ni wa maana kuniliko katika jina la Yesu. Nimetumwa salamu na askofu katika jina la Yesu Kristo, mkaweze kupokea salamu za askofu katika jina la Yesu. Mumezipokea. Askofu pamoja na headquarter na wachungaji wote wametuma salamu. Praise be the name of the Lord. Hallelujah. Amen. I am humbled kuwa mbele yenu, niseme kutoka tuonane na mmoja wenu, nimeokoka. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu, sio kwa ajili ya nguvu zangu, sio kwa ajili ya vile ninajua, sio kwa ajili ya ofisi ambayo nimepewa, lakini ni kwa ajili ya neema ya Bwana. Niko uhai, ni kwa ajili ya neema nimeokoka. Praise be the name of the Lord. Biblia inasema Yesu mitume wakaenda wawili kwa wawili, wakaenda kupitia jina la Yesu, miujiza na ishara zikatendeka, wagonjwa wakapokea uponyaji, vipofu wakaona, viwete wakatembea, wakarudi na furaha wakisema yes, ni Yesu. Tukiwa na Yesu mambo yote iko sawa. Wakakuta Yesu, wakaambia Yesu, wakati ulipotutuma, tulikuwa tunasema katika jina la Yesu mapepo inaondoka. Tulikuwa tunasema ya kwamba pokea uponyaji, uponyaji unajidhihirisha. Lakini Yesu akawaambia, msifurahie ni kwa ajili ya hiyo, furahini ni kwa ajili majina yenu imeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Jambo moja ninafurahia, sio ni kwa ajili ya ofisi ambayo nimepewa, lakini ni kwa ajili ninajua majina yangu imeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Praise be the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Praise be the name of the Lord. Hiyo ndio inafurahisha moyo wangu. My heart desire, ninasema na ndivyo nilisema siku ya Ijumaa hapo tulikuwa na mkesha, ni kumjua Mungu na nguvu ambazo zilimfufua Kristo kutoka kaburini. Mimi haya yengine ni kunipata inayonipata, lakini ile ambayo ni tamanio la moyo wangu ni kujua Mungu na nguvu za Yesu zilizomfufua Yesu kutoka kaburini. Praise be the name of the Lord. Ninashukuru Mungu, sikuja peke yangu, nimekuja na mke wangu, nataka aweze kumsalimia, na nimekuja na mtumishi wa Mungu. Thank you for recognizing, sababu ndani yake Mungu ameweka vipawa mingi, si ya uimbaji peke yake, lakini bado ya utumishi iko ndani yake, katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo nafasi nataka mkaribisha my wife katika jina la Yesu akaweze kutusalimia in Jesus name, katika jina la Yesu. Haleluya. Karibu sana my beautiful wife.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Msijali, mimi napenda kukaa na raha.
Amen.
Kwa Yesu kuna raha.
Amen.
Na mimi napenda raha.
Amen.
Ukinipata nimekasirika, siwahi tamani. Kwa maana nakuanga the other way round. Kwa hivyo furahia saa zile unaona nikiwa na furaha.
Amen.
Na niwaambie kitu moja.
Amen.
Hao watu wanafurahia sana, usiwakwaze.
Amen.
Hasira zao ziko karibu sana. Vile tu wako na furaha ya kucheka haraka, ndio hasira huwa zinapanda.
Amen.
Ni neema tu inatuwezesha.
Amen.
Na Mungu ni mwema katika kila jambo.
Amen.
Mimi nimesimama mbele yenu kama nimeokoka. Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Amen. Amen.
Naitwa Ann Kavini, hiyo ni majina ya mbinguni, ama Mrs.
Amen.
Reverend Kimaru ambaye ndiye huyu ana minister leo.
Amen. Amen.
Na nimefurahia sana kuona ya kwamba wakati tulikuwa na yeye huku, hiyo raundi nyingine najua tu kupatana na yeye na apologize.
Amen. Amen.
Amen.
Sikukuja na yeye.
Amen.
Na hiyo ujumbe nilipata asubuhi kukiwa late sana. Haikuwa kitu imepangwa kitambo vile tunajuanga mwisho wa mwezi.
Amen. Amen. Amen.
Lakini nikasema wacha aende na mimi nibaki huko juu, huko nilikuwa bado nimepewa nafasi ya kuhudumu huko chini ya headquarter.
Amen.
Sasa ndio maana sikukuja na yeye. Kwa hivyo niliwamiss na nikasikia vile kulienda na nikasema Mungu azidi na kuinuliwa kupitia watumishi wake.
Yes. Amen. Amen. Kuinuliwa. Amen.
Nashukuru ni kwa ajili ya Mrs. Kashanja na Mrs. Onesmus.
Amen.
Hao ni wake wa maana sana. Sijasema wale wengine si wa maana, ni wa maana, lakini kushikilia kazi ya Mungu si kitu rahisi hivyo mnafikiria.
Amen. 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 Yes. Amen.
Iko na milima na mabonde, na kama una roho ngumu uwezani.
Mm.
Unaachilia, unaambia mzee, wewe ndio uliitwa, endelea na kazi.
Amen.
Lakini hawa wanawake hawakai hivyo, wanapambana tu hata kama hali iko namna gani, wanapelekana.
Amen. Amen.
Nikikumbuka kama wakati nilikuwa mgonjwa, kama huyu mume wangu angekuwa pamoja na mimi, ninge lose hope na nione kaa sina thamani.
Amen.
Na tena nakumbuka vile Pastor Kashaja alikuwa mgonjwa, kama mke wake ange lose hope amwachilie, hata Pastor Kashaja pia angejichukia.
Yes.
Kwa hivyo tunashikiliana mwingine na mwingine, ndio hii kazi ya Mungu ipate kusonga mbele.
Mm. Yes. Amen.
Pasipo hivyo sioni kama tunaweza pelekana vizuri. Na si ati hatunanga mashida, tuko na mashida mingi sana. Kwanza sisi tuko na vita, tuko na vita zingine kali sana muwezani nazo.
Amen. Amen.
Mnaweza tuangalia tuna shine shine hivi, mnadhani tuna shine hivyo kila saa. Kuna masaa ingine unakaa unajuta kwa nini, lakini unasema Mungu acha niache kujuta.
Amen.
Ni kwa maana ulionelea ninafaa kuwa na mwenye niko na yeye.
Amen.
Kwa hivyo zaidi ya yote tunapendana, Kristo ni Bwana, na zaidi ya yote tuungane pamoja, mwili wa Kristo usonge mbele.
Amen. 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 Amen.
Na hakika wa mama, mimi nikiwa mama, saa hii siko Mrs. Pastor saa hii, mimi ni mama sasa. Nikiwa mama, wacha tuache kuaibisha kanisa la Mungu.
Amen.
Kuna mambo mengi inafanyika haifai, na sijasema ni wokovu wanafanya hivyo. Huenda ikawa uwezi, unajua huwezi soma roho ya mtu ujue ni nini iko ndani yake.
Mm.
Huenda ikawa ni watu wa dunia, wengine wameokoka, you never know. But tuache kuaibisha Mungu. Si mliona mitandao, I think kuna kitu mliona kwa mitandao haikuwa inafurahisha. Wacha tuache kuaibisha Mungu. Wacha neema ya Bwana itutoshe. Hata kama kuko namna gani, wacha neema ikutoshe.
Amen. Amen.
Hakika mimi nikiwapea mambo yangu yote na huyu mume wangu, ni venye hatupendangi kuongea sana kuhusu life history yetu sana.
Amen. Amen.
Unajua Mungu siku moja atatenda. Wacha tuache kuaibisha Mungu.
Amen. Amen.
Tukae na neema na itutoshe.
Amen.
Ukikula chakula ile unakula ridhika.
Amen.
Ukikula sukuma bila nyama ridhika.
Yes.
Ukikula ugali bila mboga ridhika.
Amen.
Wacha kutafuta pesa na njia zingine.
Amen.
Hakika tunaibisha Mungu. Na hatutakuwa na utofauti wa watu wale wako nje na watu wale wako ndani ya kanisa.
Amen. Ah, amen.
Sisi wote tutakuwa tunaweka kiwango moja, tunatoshana.
Moja.
Na hakika unajua wewe utoshani na mtu mwenye ako pale nje.
Yes.
Kwa hivyo tujiweke kwa ile level yetu, na Bwana azidi na kuinuliwa katika kila jambo.
Amen.
Hatujakuja na msichana wetu leo, ameniambia leo anasoma Sunday school huko, na nikamwacha ako huko nampitia, na Bwana azidi na kuinuliwa.
Yes. Amen.
Tushikilie wachungaji, wako na kazi nzito. Na saa zingine kuna mambo huwa inawashusha. Kwanza wakiona mitandao vile inaeneza mambo zingine, hata kama si wao wanaeneza, unajua ni timu moja. Kwa hivyo itawazusha. Kwa hivyo tuwaombee sana wapate nguvu zaidi, na mtu asimame kwa pengo lake, na Bwana awabariki.
Amen. Thank you. Hallelujah. Hiyo mimi singeongea, kwa hivyo nashukuru Mungu ni kwa ajili yake. Praise be the name of the Lord. Karibu sana servant of God Charles, welcome. Let's appreciate Charles. Ukuja tu tusalimie hapa katika jina la Yesu. Amen. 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 Welcome.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nashukuru asubuhi niliambiwa ya kwamba nakuja huku, ikawa off guard, but nashukuru Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana nimewakumbuka. Nilikuwa hapa kitambo sana. Ilikuwa mwaka gani? Sijui miaka wakati wa kesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sijawasahau, ningali nawakumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ningali nawakumbuka na kulikuwa kitu kidogo tu, lakini sasa yuko karibu kitu kuivana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wakati tumekuwa pale nikakumbuka nikawa nasema ikiivana situfanye kitu moja iwe Sunday moja. Haleluya. Iwe Sunday moja tu tukule, alafu turudi hapa. Alafu hii nyumba iwe imejaa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si inawezekana?
Yes.
Haleluya.
Yes.
Na huyu Mungu ni mzuri sana. Nashukuru kwa Reverend.
Amen.
Haleluya. Kwa ajili ya hii nafasi, na tunaomba ya kwamba Mungu aendelee kupanua haya maono. Simbarikiwa sana.
Thank you, servant of God. May God bless you. We honor. Let's appreciate him kwa makofi mazuri. Unajua ni vizuri kuappreciate wengine sababu hata wewe ungehitaji hivyo. Praise be the name of the Lord. Hallelujah. Vile ungetaka mwingine wewe utendewe, ni vizuri kutendea mwingine. Praise be the name of the Lord. Nianze kwa kuuliza swali. Saa hii uitwe State House. Praise be the name of the Lord. Simu, upokee simu kutoka kwa idara hiyo ya State House ya kwamba so and so unahitajika saa hizi uende State House. Utarudi kwa nyumba kubadilisha nguo ama utaenda na ile nguo ulikuja nayo? Praise be the name of the Lord. Ni wangapi wanaweza sema mimi siko sawa, nitarudi nibadilishe? Halo? Ni wapi? Ni wangapi wanaweza sema nitarudi kwa nyumba nibadilishe, sababu ni president ameniita, nitavaa ingine smart kuliko ile nilikuwa nimevaa. Haya, nyinyi nyote mnaweza sema mnaenda vile mlivyo. Ninasikia tu hapa mbele ndio anaongea. Nyinyi nyote mnaweza sema vile umevaa ndivyo utaenda. Siinue mikono yako na upigie Yesu makofi jameni. Praise be the name of the Lord. Hallelujah. Najua leo ni siku ya meza ya Bwana, lakini tutaanza na neno tumalizie na meza ya Bwana. Praise be the name of the Lord. Nataka tufungue Biblia zetu kwenye kitabu cha Isaya chapter number 43. Isaia 43 kuanzia mstari wa kwanza katika jina la Yesu. Na ninataka uandae moyo wako. Ni kwa ajili the Holy Spirit is here. God is here. Jesus Christ is here. In the name of Jesus. Roho Mtakatifu. In fact, linalonitia nguvu ni lile andiko linalosema pahali wawili watatu wamekusanyika ni kwa ajili yangu, niko katikati yao. Sijui kama kuna mtu amenyita hii ya kwamba where two or three are gathering in my name, I am in the midst. Praise be the name of the Lord. Therefore, we don't need, hatuhitaji wingi wa watu sana, although namba ni nzuri, lakini Biblia inasema ni pahali wawili watatu wamekusanyika. Ni kwa ajili ya neno la Mungu. Niko pahali pale. That is an assurance ya kwamba God is here. Hauhitaji emotion, hauhitaji uhisia, unahitaji kuenda na neno la Mungu vile linavyosema ni hivyo. Biblia inasema Mungu, na hiyo tulihubiriwa na mhubiri wa Ijumaa, akatuambia Gideoni alikuwa na zaidi ya watu 32,000, lakini akaambiwa wale waoga warudi nyumbani. My topic today is about fear. Ambia mwenzako fear, uoga. Si umwambie vizuri, mwambie uoga. Mwambie in the Bible, starting from Genesis up to Revelation, the word fear is written more than 365 times. Praise be the name of the Lord. Neno uoga imeandikwa zaidi ya mara 365. Hivyo ni kusema, hao ni kulingana na wanathiolojia ya kwamba limeandikwa, wamehesabu fear not, fear not, fear not, inakuja mara 365. Kwa mwaka tuko na siku 365 isipokuwa leap year. Biblia inasema fear not kwa kila siku tumepewa, na kwa hivyo ni hakikisho ya kwamba tusiogope wakati asubuhi unapoamka, hata kama hali iko namna gani, hata kama hali inaongea kinyume, hata kama hakuna kiamsha kinywa kwa Hakuna neno linalokutia nguvu linasema usiogope mwanangu. Usiogope mwanangu, usiogope mwanangu, nipo pamoja nawe. Sio mimi, sio askofu, sio mchungaji, lakini ni Mungu. Haleluya! Na siku ya Ijumaa tukaambiwa na mtumishi huyu wa Mungu ya kwamba ule mlango Mungu amefungua, hakuna mtu, hakuna kitu, hakuna mtu awe nani awe nani anaweza ufunga. Ni kwa ajili ni Mungu ameufungua. Fear not. Praise be the name of the Lord. Usiogope. Biblia inasemaje? In the book of Isaiah chapter number 43 starting from verse 1. Maandiko inasema hivi, nitasoma kwa lugha ya Kimombo. But now this is what the Lord says. Nataka usikie vizuri. Maandiko inasema hivi ndivyo Bwana asema. This is what the Lord says, who he created me. Oh James, hapo kumeandikwa Yakobo. Weka jina yako. Mimi nitaandika James sababu naitagwa James, ama niseme Kimaru sababu naitagwa Kimaru, lakini wewe weka jina yako. Kama ni Onyango weka Onyango, kama ni Akinyi weka jina Akinyi, kama ni Wafula weka Wafula, kama ni Atieno weka Atieno, kama ni Otieno weka Otieno. Weka jina yako mahali pale. But now this is the Lord says, it is not about Bishop saying, it is not about Pastor saying, it is not about Reverend saying, but this is what the Lord says. What I need to hear. Sio vile taifa linavyosema, sio vile prezo anavyosema, ni vile Mungu anavyosema. Praise be the name of the Lord. This is what the Lord says, that he who created me, James, he who formed me, O Israel. Hapo kwa Israel naweka jina Jemo, sababu ni mimi ninanogozenezewa na maandiko, ni mimi Mungu ananinogenezea ya kwamba mimi Mungu niliyekuumba aliniumba kwa kisababu. He created me with a purpose. I am not here on earth by accident, not by incident, but I am here by the purpose of God. I am here on earth by the purpose of God. Hata kuja hapa Throne of Grace Umoja 3, I am not here by accident, but I am here to fulfill the purpose of God in the name of Jesus. Haleluya! Niko hapa nitimize kusudi la Mungu, nitimize kusudi la Mungu. You are not here by accidentally. Unajua, asubuhi ya leo tulikuwa tunafunzwa Bible study, na yule mwalimu alikuwa anatufunza hivi ya kwamba mara ingine sisi kama jamii, si wamama tunaendaga family planning, na unafanya vizuri na unaambia daktari, weka, tunataka kuweka kifuli ya kwamba hatutapata mtoto mwingine. Praise be the name of the Lord. Na unasema umeweka kifuli sawa sawa, lakini baada ya muda fulani unaanza kuambia sikia, kuna mabadiliko ndani ya tumbo langu, kuna kakitu kanacheza cheza, na saa hiyo mpaka umefanya family planning ya labda ya miezi 3, ya mwaka moja, ya miaka 3, unasema hapana, niwekee hii ya hapa, lakini hapana, nifanyie nini? Yote unafanya, lakini baada ya muda, lakini mtoto anakuja. Huyo mtoto hayuko pale ni kwa ajili ya accident. Haikuwa kupenda kwako, lakini wacha nikuambie, alikuja kwa mpango wa Mungu. Praise be the name of the Lord. Therefore you are not here on earth by accident. Mungu alikuumba kwa kisababu ili utimize kusudi la Mungu. Nimekuja nikuambie adhuhuri ya leo. Praise be the name of the Lord. That fear not, for I have redeemed you. Hivyo ndivyo Mungu anasema, usiogope, maana nimekukomboa. Wengi wanaogopa ni kwa ajili ya hali. Wengi wanaogopa ni kwa ajili ya economy ya Kenya.
Wengi wanaogopa, wanashindwa tutakula nini, tutakunywa nini. Hata saa hii umeketi hapa, hauna mbele wala nyuma, unashindwa. Ni ukweli nimekuja kanisa, lakini makini zote ziko nyumbani, haujui nini wala nini, itendeke vipi. Nimekuja nikuambia adhuhuri ya leo, fear not, because God is with you. Praise be the name of the Lord. It is not a matter about human. Na kama ni mwanadamu angeulizwa, haungekuwa uhai. Kama ni watu wenu, hata labda wamekutupa, hata wengine hawamuonanagi na wao, walikudharau, ni kwa ajili umekaukiwa. Waambie ukukaukiwa ni kwa muda, inafika wakati wa kushibuka. Maandiko inasema wakati mti unakatwa, kuna kukata kwa mti, lakini kuna matumaini, kuna kushibuka tena, unashibuka tena. Fear not, because God is with you. Si waambie moyo wako, guza moyo wako, mwambie sitaogopa. Ni ukweli hali ambayo ninaipitia si nzuri, lakini sitaogopa. Ni ukweli niko landlord amegogagoga mlango, anadai kodi, lakini sitaogopa because aliye ndani yangu ni mkuu. Sitaogopa. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko yule aliye kwa ulimwengu. Washa hofu. Ambia mwenzako washa hofu. Biblia inasema fear not, usiogope, because I have redeemed you. Bwana amekukomboa, Bwana amekuteua katika jina la Yesu. Sichauzu tusomee kwa lugha ya Kiswahili hapo, huo mstari wa kwanza tu, Isaiah 43.
Isaya 43 kuanzia mstari wa kwanza. Lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, E Charles, yeye aliyekuumba, E Israeli, asema hivi,
Yeah. Yeah. Yes. Yes. Mungu asema hivi. This is not about elder. Si wazee watu wale wanakuwaga wanaitwa wazee wa kiama. Si wana watu, si vile wanaosema watu wa ukoo wenu, lakini Mungu asema hivi juu ya nani? Si useme juu yangu, fanya hivi. Anaongea juu yangu. Haleluya. Anaongea juu yako ya kwamba
Wacha nianze vizuri. Lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, E Throne of Grace Umoja 3, yeye aliyekuumba, E Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa,
3. Yes. Yes. Yeah. Usiogope, maana nimekukomboa.
nimekuita kwa jina lako.
Wacha ninenee wachungaji sasa. Wachungaji msiogope, ni kwa ajili ya kundi ambalo mnaona, maana ni Mungu anawaleta. Hata hao wengi watakaokuja mikononi mwenu ni Mungu tu atawaleta. Msiogope ati ukikosa mtu na ndiye anatoaga ile tithe kubwa. Don't worry wachungaji, maana aliyemuita ni mwaminifu, anajua kile mtakula, mtakunywa na mtavaa na hamtapungukiwa, because he has redeemed you.
Hallelujah.
Praise be the name of the Lord. Ndiye aliyewakomboa, ndiye aliyewaita. No matter, unaweza sema mimi siingii kanisa leo nione vile kutakaa, bado kanisa litaendelea. Kuna mwimbaji wa mmoja wa wimbo aliimba akasema, nyungu ya Mungu haikosagi nani? Hivyo mumesema ni hii, mumesema si mimi, ya kwamba nyungu ya Mungu haikosagi mtu wa kuishikilia. Nyinyi unaweza sema sababu we ni mwimbaji, sababu we ndiye unatoaga sana, sitaingia siku ya leo na tatoa hata fungu la 10, sitaenda nione pahali wataenda. Kanisa ni ya Mungu, kazi hii ni ya Mungu, si ya mtu. Litaendelea na Mungu anaweza tuma kutoka mbali alete wengine, sababu kazi ni yake hii. Aliyeanzisha kazi njema hapa ni yeye atakuja kuikamilisha katika jina la Yesu.
Amen. Hallelujah. Amen.
Fear not. Kwa hivyo watumishi wa Mungu, muendage vifua mbele. Haleluya.
Msikose wakati ambao mmeamua hamfungi, msikose kukula. Ni kwa ajili mna mawazo juu ya kanisa. Kanisa, by the way, ni mke wa Kristo. Praise be the name of the Lord. Kanisa ni mke wa Kristo. Yule ambaye anastahili kushughulikia sana ni Kristo, sababu ni mke wake. Ni nani Bwana ambaye anakubaliaga kuashiria mtu wa... Kuja hapa mtu wangu, kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa. Sasa nikiashiria huyu mtu wangu na mnaona vile akalivyo mrembo. Praise be the name of the Lord. Niashirie nywele, niashirie sura, niashirie mavazi. Praise be the name of the Lord. Si atakaa shagarabagara na mtaanza kusema na huyo mzee ameashiria jamii. Praise be the name of the Lord. Hivyo ndivyo Yesu alivyo. Kanisa ni la Yesu. Hawezi kubali liyeishe, hawezi anguke katika jina la Yesu. Hawa ambao wako hapa ni wawakilishi. Si unaona ninasema kanisa, ninasema kuhusu nyungu ya Mungu. Si unaona nimeletewa maiki ingine? Praise be the name of the Lord. Sababu Mungu lazima kazi ya Mungu iendelee. We kaa hapo ukisema haitaendelea, sitaenda, sitaiba, sitaingia, lakini let me tell you, Mungu atainua wengine katikati, hata kama walikuwa samara, atainua, sababu ni kazi ya Mungu, lazima iendelee. Nimekuja niwaambie msiogope, maana aliyemuita ni mwaminifu. Praise be the name of the Lord. Aliyemuita ni mwaminifu. Nataka kumwambia tena, kama kujiandaa, jiandae mapema, ingia kanisa mapema, usiulize ni nani mwingine amefika. We enda, ni wewe Mungu ameweka mzigo. Ingia kanisa, osha watoto wako, watengeneze mapema kama vile wanaendaga shule. Praise be the name of the Lord. Si unaamkaga mapema mama Joro, unaamuka unatayarisha akina Joro ili waende shule. Praise be the name of the Lord. By saa moja wanakuaga wakieni. Hivyo hivyo tu, nasi ni tujipange, tuseme no, sisi tena hatutakubali mchungaji tena, mchungaji wetu aongee kusema ya kwamba tumechelewa kanisani. Sade mimi na jamii yangu nitafika mapema. Praise be the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Fear not. Tusomee huo mstari. I have summoned you by my name, you are mine. Verse 2. Hi, if that is your Bible, you can underline. Verse 2. Verse 2.
Inasema,
Ha, sikia, ametuambia anatujua kwa majina na kwamba alitukomboa. Kwa hivyo hatutaogopa. Mshale urushwa usiku wala mchana, hatutaogopa. Sitaogopa hofu ya usiku.
upitapo katika maji mengi
Ehe. Upitapo katika maji mengi.
nitakuwa pamoja nawe.
Wow, thank you. Hallelujah. There is an assurance. Hii si ya bwanako, hii si ya mke wako. Ati anakuambia by the way, anaweza niacha. Kikiumana sana, si tunaona wanaachaga wazee, mtu anasema wewe umeishiwa, hauna dorali, hauna kakitu, na anatafuta aliye na mali, anaenda kwenda huko. Lakini Mungu anatuambia hivi na anatujulisha hivi. Praise be the name of the Lord. And this is an assurance from God ya kwamba sitakuacha upitapo nini? Kwa maji mengi. Wakati when you are going through trial, temptation, persecution, wakati unapopitia majaribu, test, trials and temptation, wakati unapopitia hayo yote, maandiko inasema tu ujue ya kwamba hatakuacha. Praise be the name of the Lord. Hatakuacha, hatakuacha. Mwanadamu anaweza kukuacha, baba yako anaweza kukuacha, mama yako anaweza kukuacha, wazazi wanaweza kukuashiria, lakini Mungu hatakuacha. Praise be the name of the Lord. Watu wenu wanaweza kukuacha, jamii inaweza kukuashiria, hata mimi ninaweza nikakuashiria, Naweza kukuahidi tuko pamoja na wewe, na kama mimi ni mchungaji nikuahidi, lakini wakati wa shida unapokuja nikuashirie, niondoke, nikae kando. Lakini Mungu ametuahidi aje? Ndugu yangu, tusomee hapo tuo mstari, nipitapo.
Nipitapo kwenye upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe,
Yes. Yes. Nipitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe. When you go through the valleys, oh, hata maji mengi. Praise be the name of the Lord. I will be with you. That is an assurance. When you pass through waters, endelea.
na katika mito haitakugharikisha.
Hata katika mito. Do you know, wakati kuna mito, mafuriko, imagine haitakugharikisha, hautazabwa na maji, because God is with you. I'm not saying your pastor is with you. I am saying God is with you. Wherever you are, ako pamoja nawe. Therefore, fear, ambia mwenzako hivyo.
No.
Fear, mwambie usiogope, maana Mungu yuko pamoja nawe.
No.
Haleluya. Verse hiyo ingine, tuendelee.
Uendapo katika moto
Uendapo katika moto. Ninafurahia hapa kuna majamaa watatu waliitwa Shadrach, Meshach na Abednego. Waliambia mfalme, tunakutii, tunakuheshimu, lakini hatutainamia miungu mingine. Praise be the name of the Lord. Hivyo ndivyo Mkristo ambaye amekata kauli alivyo. Yeye husema hata kama mimi ninapitia haya, sitauza my birthright kwa sahani ya ndengu. Sitakubali kuuza my birthright kwa sahani ya chakula, kwa kitu kidogo. Bado mimi nitasimama wima, bado mimi ni Mkristo, nitasimamia Ukristo wangu. No matter the situation, hata kama napitia motoni. Shadrach, Meshach na Abednego wakasema ni ukweli, wakaambiwa ni mfalme. Sasa kuna sheria imeniamurisha, na wapenda, lakini kuna sheria inawaamurisha ya kwamba mtu akikataa kuinamia miungu yangu awekwe kwa moto. Kwa hivyo akasema moto iongezewe, na ikaongezewa. Wale watatu majamaa na waitaga the heroes of faith, wakashikwa, wakafugwa, na wale majamaa wakawashika vizuri. Kukatafutwa watu wanono ambao wamekula vizuri kama mimi, wakaambiwa shikeni hawa watu vizuri, muwafuge vizuri na muwarushe kwa moto. Wakasema 1 2 3, na ni kwa ajili ya moto ilikuwa kali. Wale walikuwa wanawarusha, ukisoma maandiko walisomeka wote. Maandiko inasema wakaingizwa ndani ya moto, lakini ukiwa ndani, instead ya kuona moto, waliona mwenye aliyeumba, aliyewaumba, na sio mwingine ni Mungu. Ndani ya moto wakaanza kusifu. Hawakunung'unika hata kama wamewekwa ndani ya moto, walianza kusifu wakiwa ndani ya moto. Ndiposa mfalme akiwa ameketi kwenye kiti chake cha ufalme akaona na akaseuliza, jameni, si tumeweka watu watatu, sasa ninaona mtu wa nne anakaa mwana wa Mungu. Hata hakuambiwa na mtu, revelation ikamteremkia akasema anakaa mwana wa Mungu. Wewe unapitia moto, unaanza kunung'unika. Instead umsifu Bwana, umwambie Baba ni asante, ni kwa ajili yote ambayo ninapitia, lakini ni manunguniko. Ukisema Bwana umeniashiria, ni Mungu gani huyo ambaye umeomba kwa miaka hii yote na hujaiona suluhisho? Unaanza kunung'unika. Ondoa manunguniko, ujue ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe hata kama unapitia ndani ya moto, hata kama hali iko baya. Moto ni hali ambayo unayopitia inayokuraba kama moto. Praise be the name of the Lord. Hata kama unapitia ndani ya moto, iko pamoja nawe.
Hautateketea
Hautateketea. Walilishwa ndani ya moto, lakini hawakuteketea, na maandiko inasema hata moshi hawakunuka.
wala mwali wa moto,
Mungu akiwa pamoja nawe, ni ukweli utaingizwa ndani ya moto, lakini hautanuka moto, hautateketea, hautaisha. Si mwimbaji aliimba akasema mbegu ya Ngai ndĩũmaga. Mbegu ya Mungu haikauki. Inaweza tupwa, inaweza dharauliwa, inaweza ionekane kama ni mbegu haina kazi, itupwe hivyo tu, lakini wakati wa Mungu ukifika, mbegu lazima ishipuke, lazima ishipuke. Kuna kushipuka tena. Fear not, fear not, fear not. Endelea.
wala mwali wa moto hautakuunguza.
Mwale wa moto hautakuguza. Ehe.
Maana mimi ni Bwana Mungu wako.
Hey, maana mimi ni Bwana Mungu wako. Sasa tunahitaji nini ingine jameni? Kama Mungu ametupatia assurance hii na unaanza kunungunika, hata wengine walikuwa na maombi, walikuwa naomba hapa, ni vile tu Mungu hawezi tufungulia mioyo tuione. Hata Baba umeniashiria, angalia sasa vile nimepewa maonyo, angalia sasa vile Mungu umeniashiria, nimeona sasa nimeisha, sasa mimi nimefika mwisho. Wewe kazi yako ni kunungunika. Do you go? Mungu huhate watu wanaonungunika, anapenda watu ambao wanakuwa na moyo wa kumshukuru katika jina la Yesu Kristo bila kunungunika. Praise be the name of the Lord. God is with, fear not. Hallelujah. Soma huo mstari mwingine.
Mstari wa mwingine, kwa kuwa ulikuwa wa dhamana machoni pangu
Wewe ni wa dhamana machoni pa Mungu.
na mwenye kuheshimiwa,
Sikiza, sikiza. Watu wanaweza ona wewe sio wa dhamana sababu hauna version nyingine. Ile nguo ulivaa Sunday ndio uko nayo Sunday ya leo. Na watu wanaweza sema kwani haka kamutu hakananga ingine. Wanaweza sema wewe si mtu wa dhamana, lakini nimekuja nikuambie wewe ni wa Mungu. Wewe ni wa dhamana machoni pa Mungu. Jamii yenu inaweza kosa kuona udhamana wako, lakini mbele ya macho ya Mungu wewe ni wa dhamana. Endelea.
na mwenye kuheshimiwa,
Na mwenye kuheshimiwa.
nami nimekupenda.
Wewe ni mtu mwenye kuheshimiwa. Yaani milango inafunguka kufunguka. Siku moja tulienda mimi hospitali kuangalia mshirika mama, mzee wa mama mmoja katika kanisa. Na tukachukua gari hapa, mimi, Bishop na Pastor Dickson. Tukiwa mahali pale tukaenda mpaka pale hospitali ya Kenyatta, na alikuwa amelazwa wing ya private wing. Na pale masaa ya kufika kuona mgonjwa inafikaga kunakuwa kuna kukaguliwa na securities pale, si ndio? Ili uingie. Let me tell you, ukifika pale tuko watatu na ni Sunday, kwa hivyo tumeduga masuti na tai. Sasa akafika hapo Dickson akafanyiwa search, akaangaliwa, Bishop akaangaliwa. Wakati nilipofika wakati wangu nikaambiwa saa pita. Hata sikuangaliwa nimebeba nini ama nimebeba nini, lakini ni kwa ajili ya kibali na neema. Nikaambiwa pita mkubwa. Mimi sasa ndio nikakubalishwa, nikaingia. Sasa mchungaji alianza kunungunika, watu kama nyinyi ndio mnaweza beba vitu muingie sababu mnaheshimu. Nikamwambia sio mimi, lakini ni kibali cha Mungu. Ninataka kusema nini? Hata ukiwa ndani yako unajua wewe ni nani, usiogope. Fear not kwa hali ambayo unayopitia. When God is with you, praise be the name of the Lord. Na nikwambie, kupungukiwa si kukosa. Mungu akiwa pamoja nawe, hata kama umepungukiwa, Mungu akifungua mlango wa opportunity, anaashiria na unaanza kupokea katika jina la Yesu. Praise be the name of the Lord. Hii neno ni tamu.
Mstari wa 4 inasemaje? You are precious and honored in my sight. You are precious. Do you know something precious? Something valuable? Something precious. Kitu cha bei. Wewe ni kitu cha bei mbele ya macho ya Mungu, si mbele ya mwanadamu, mbele ya macho ya Mungu. You are honored in the eyes of God. Mungu anakuheshimisha. Anakuheshimisha. I'll give men in exchange of you. Anasema atapeana watu kwa niaba yako. Praise be the name of the Lord. That he'll give men in exchange of you because you are precious. Mstari huo mwingine inasemaje? Soma mstari wa 6.
Mstari wa 6 ni watano.
No, wa 5.
Watano anasema usiogope,
Usiogope,
maana mimi ni pamoja nawe,
maana mimi ni pamoja nawe.
nitaleta wazao wako toka mashariki,
Nitaleta wazao wako kutoka mashariki,
nitakukusanya toka magharibi.
nitakusanya kutoka magharibi. Usiogope, my sister, my brother, nimekuja kuwaambia msiogope na ile hali mnayopitia sasa, sababu utakuwa kama hivi. Wakati Musa walipokuwa wametoka kule Egypt na jamii yote na wana wa Israeli wote, maandiko inasema wakafika bahari ya Shamu. Hapa mbele ni bahari, nyuma ni adui. Praise be the name of the Lord. Wanakuja kuwateka nyara tena wawarudishe Misri. Mungu akawaambia, angalieni maadui mara ya mwisho. Waangalie mara ya mwisho, maana hamutawaona tena. Nimekuja niwaambie, hata kama ile hali unayopitia iangalie mara ya mwisho. Wacha watu wakuangalie mara ya mwisho, maana hiyo hali hautakuwa nayo tena. Mungu anakutoa kwa hiyo hali. Usiogope. Kama vile alivyoambia Musa, waangalie maadui. Ndio hivyo Mungu anakuambia siku ya leo, angalia maadui wako, hautawaona tena. Simama na juu, sema haleluya. Simama na juu, sema haleluya. Haleluya. Sema haleluya. Amen. Do not be afraid, for I am with you. Haya, kamata hii, kamata hii. In the book of Philippians 4:4, na si zote tunaijua, inasema aje? Wafilipi 4:4, hii ni ya Sunday school, wakati ulipokuwa Sunday school. Inasema aje? Yeah. Rejoice in the Lord. Si useme vizuri. Rejoice in the Lord always. And I say again. Na hata mtoto wa Sunday school akikuja hapa atasema rejoice in the Lord always. I say rejoice, rejoice in the Lord always. And again I say rejoice, rejoice, rejoice. Na hivyo ndio tunafanyanga, ama tuna rejoice wakati tuko na kakitu, kakitu kakiisha tunakosa kuwa na rejoicing, furaha inakosekana, kunakuwa na shida, kunakuwa na kukunja sura. Praise be the name of the Lord. Karibuni viti katika jina la Yesu. Maandiko inasema rejoice in the Lord always. And again I say, praise be the name of the Lord. The Bible say, mstari huo mwingine, do not be anxious about ha. Thank you, my brother. Do not be anxious about anything, but in everything. Hey. Yeah. With thanksgiving and prayers, let your supplication be known. God. I bless my brother katika jina la Yesu. Hapa nimeona kuna wasomi wa Biblia katika jina la Yesu. Do not be anxious. Baada ya kujawa na furaha, saa zote ni kucheka. Hata kukiwa na shida, unashekelea shida, unaambia ni ukweli, tuko na hii, lakini shida ninaishekelea sababu ni ya muda, inaondoka katika jina la Yesu. Haikai hapa kwangu. Unashekelea shida. Yeah. Ni shida unashekelea sababu haikai kwa muda kwako, haina muda mwingi, inaondoka katika jina la Yesu. You rejoice in the Lord always.
Na sio hivyo tunafanyaga. Saa zingine unakuta mtu ako down, amuuliza nini? Mimi ile ninapitia pastor, oi, mimi naona kama nimefika mwisho wangu. Mimi hata wengine wanachukua dawa ya panya, wengine wananunua dawa ya kwekwe, wengine wanatafuta dawa ya nini wajitoe uhai. Lakini nimekuja nikuambie siku ya leo, rejoice in the Lord always. Kuwe na shida, kuwe na matatizo, usiogope, rejoice. Wewe shekelea shida. Praise be the name of the Lord. And do not be anxious about anything, but in everything, by prayer and petition and thanksgiving. By prayer. Kwa hivyo lazima uingize maombi, umjulishe Mungu, lakini maandiko inasema usiyubayube, ni kwa ajili ya jambo lolote ukiwa unamtumainia Mungu. Ninafurahishago na in the book of Daniel chapter 11 verse 32 inasema wanaomjua Mungu wao, they shall do exploit. Praise be the name of the Lord. Sitaogopa nikiwa ninamjua Mungu wangu, hata kama saa hii inaonekana I am perplexed, ya kwamba nimefinyika, nimekuja nikuambie ya kwamba I will do exploit. To them that they know they are God, they shall do exploit. Fear not my brother, fear not my sister. Tusimame katika jina la Yesu. Rejoice in the Lord always. And again, and I say rejoice in the name of Jesus. Hallelujah. Nataka uende mbele za Bwana kuinamisha uso wako. Fear not. Isaiah akaambiwa na Bwana, ni mimi Mungu. Sasa Mungu anaongea nami na anaongea nawe adhuhuri ya leo. Anasema James, usiogope. Anakuita Frederick, usiogope. Oh, Onesimus, usiogope. Alice, usiogope. Susan, usiogope. Dorcas, usiogope. Because I am with you. I know unajua unapitia kwenye maji mengi. Najua unapitia kwenye moto mkali. Hautanuka moto, ni kwa ajili niko pamoja nawe. Hautanuka moshi, niko pamoja nawe. I am with you. I will exchange men kwa niaba yako. You are so precious and honored by God. He will exchange. Yaani atabadilisha, aseme ni kwa ajili yako, afadhali nipeane hawa, lakini wewe nikuokoe, ni kwa ajili wewe ni wa dhamana. Mimi sijui ni hali gani ambayo unaopitia, lakini Mungu anaona hali yako. Siwende mbele za Bwana. Oh, fungua kinywa chako, mwambie Lord, I'm here. I'll fear nothing. I'll fear nothing. I'll fear nothing. I'll fear nothing. Ni ukweli niko na hofu mingi, niko na hofu mingi, lakini sasa umeniongelesha. Sitaogopa hofu, sitaogopa mshale urushwao asubuhi wala usiku, katika jina la Yesu sitaogopa, sitaogopa. Kama mtumishi wa Mungu sitaogopa, kama mtumishi wa Mungu sitaogopa. Ulinipea jamii Baba, sitaogopa. Ukanipea mke, sitaogopa. Baba, ni wewe ulinipea hiyo nyumba, sitaogopa. Niko pamoja nawe, sitaogopa. Umeniambia, umenishika mkono. Oh Baba, sitaogopa. Hata kama economy inaongea kinyume, sitaogopa. Hata kama uchumi inaongea kinyume, sitaogopa. Hata kama sina kazi, sitaogopa. Si Baba unanijali kuliko ndege wa angani. Oh Baba, sitaogopa mimi, sitaogopa mimi. Umeniambia niko pamoja nawe, ya kwamba Bwana uko pamoja nami.
God is saying, this afternoon, I am with you. Ninakujua kwa jina, nilikuokoa na nitakuokoa kwenye hiyo hali ya moto unayopitia, kwenye maji mengi unayopitia. Mungu anasema furahini katika Bwana siku zote, na anarudia tena anatuambia furahini. See, the joy of the Lord is our strength. Wacha hiyo furaha ikakae ndani yetu, furaha ambayo haipeanagwi na pesa, furaha ambayo sio ya mali, furaha ya wokovu katika jina la Yesu. Si Bwana akaguze mtu hapa, si Bwana akaguze mtu adhuhuri ya leo katika jina la Yesu. Guza huyo mzee, guza huyo mama, guza huyo kijana aliye na hofu, ukamuondolee hofu, ukampe imani. Opposite of fear is faith. May God give us faith in the name of Jesus. Aondoe uoga ndani yetu, aweke imani, aweke imani. Imani ni bayana ambayo haionekani na macho, lakini tunaamini inatendeka katika jina la Yesu. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni, nitaingia, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni.
Nitafurahi, nitaingia lango lake na nitaingia, nitafurahi,
Oh, nitaingia, nitaingia lango
nitaingia lango lake na sifa
moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni.
nitaingia kwa shangwe,
Tukiwa tumesimama hivyo, nataka kuwauliza wachungaji waje pamoja na mkate na divai katika jina la Yesu Kristo. Hapa mbele wasimame hapa, tutakula tukiwa tumesimama hivyo. Ukiwa umeomba tu, funga macho yako. Wakija pahali huko, utashika tu kikombe na ushike mkate, tugojeane katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Nitaingia,
nitaingia lango la
Acheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twakupa sifa Mfalme. Umenena nasi Bwana, tusiogope kwa hali yote ambayo tunayopitia, ya kwamba kila siku Bwana, ya kwamba neno tusiogope, tusiwe na hofu ya kwamba ni letu tunapoamka katika jina la Yesu. Mbele zetu kuna mkate na divai, twazibarikisha mbele zako zinapoenda Baba kuwa za msaada kwetu, Tumeashiria uponyaji, tumeashiriwa kuwekwa huru watu wako wanapozitumia katika jina la Yesu, wanapotumia damu ya Yesu, wanapotumia mwili wa Yesu, katika jina la Yesu, wakapokea afya, wakapokea uponyaji, wakawekwa huru, waliofungwa katika jina la Yesu wakafunguliwe. Baba, twazibarikisha mbele zako katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Tumeomba na hata kuamini. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu pale Kalvari yaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu pale msalabani yaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza yote, inaweza mambo yote, inaweza mambo yote, inaweza mambo yote, inaweza mambo Sifiwe Bwana Yesu, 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 sifiwe.
Mambo yote.
Oh, Bwana Yesu, sifiwe. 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 Bwana Yesu.
Amen. Tukiwa tumesimama hivyo katika jina la Yesu, maandiko inasema kwenye kitabu cha Mathayo 26:26. Hapo ndio nataka tusome. The Bible says, while they are eating, Jesus took bread, gave thanks, and broke it, and gave it to his disciples, saying, "Take and eat, this is my body." Na tukule mwili wa Yesu pamoja. Then he took the cup, gave thanks, and offered it to them, saying, "Drink from it, all of you. Drink from it, all, not some." The Bible says, all of you. This is my blood of covenant, which is poured out for many for the forgiveness of sin. Katika jina la Yesu, tukunywe kikombe pamoja. Nataka ufunge macho yako mbele za Bwana, ukatafakari wema wa Bwana. Yesu Kristo aliangikwa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, ili akatengeneze uhusiano wetu na Baba. How is your relationship with your Maker? Tafakari uhusiano wako na Muumba aliyekuumba. Ni wa Jumapili pekee? Katikati za wiki umeachana na huo uhusiano. Ambia Bwana akusaidie utengeneze uhusiano wako na Baba.
24/7, ili akija kuchukua walio watakatifu uwe mmoja wao. Akija kuchukua bi harusi uwe ni umwambie bwana harusi, niko hapa, niko tayari. Enda mbele za Bwana, ongea na Mungu wako, mwambie Bwana, nataka nifanane nawe, nataka nifanane nawe. Tabia zangu, kuongea kwangu, mienendo yangu, nifanane nawe Bwana, in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Baba, twakupa sifa adhuhuri ya leo, mfalme wa wafalme. Asante Bwana, ni kwa ajili tumetimiza maandiko yako kama vile ulivyosema ya kwamba kwenye maandiko in the book of Matthew 26:26, wakati walipokuwa anakula, Yesu akachukua mkate na tena akachukua kikombe na akashukuru, akawaambia fanyeni hivi kwa ukumbusho. Tumefanya hivyo Bwana, tunapokumbuka uliopitia Yesu, ya kwamba damu yako ilimwagika ili sisi tukaondolewe dhambi. Mwili wako tunapoukula katika jina la Yesu Kristo, ili Bwana tukatengeneza uhusiano mzuri nawe. Tusaidie, saidia huyo mzee, saidia huyo mama, saidia huyo kijana akaweze kujielewa katika jina la Yesu, akatengeneze uhusiano mzuri nawe Baba. Oh, si na mwanadamu, lakini nawe mfalme, katika jina la Yesu. Pokea sifa katika jina la Yesu. Tukiwa katika hiyo hali ya maombi, labda uko pale unasema, mchungaji, kabla haujafunga, mimi nataka kukumbukwa, nataka kukumbukwa katika jina la Yesu, nataka kukumbukwa. Mimi ni ile ninayopitia, nimefika mwisho, nimefika mwisho. What I only need is just only God to take over katika jina la Yesu. Na unasema mimi nahitaji, I have a special prayer. Uko na hitaji, uko na hitaji, nataka uinue mkono wako, inua mkono wako katika jina la Yesu. Hauinuliwi mchungaji, hauinuliwi mimi, unainulia Mungu. Asante ni kwa ajili ya mikono ambayo imeinuliwa katika jina la Yesu. Na hata wakati napoongea, ndani yako unashawishika, unasikia kuchomeka kwa ndani yako, na unasema ni mimi mchungaji ninayopitia haya. Sitakuita hapa mbele, lakini inua mkono wako wa kulia. Mungu atakufikia pahali huko katika jina la Yesu. Baba, twakupa sifa. Asante Bwana wa majeshi, ni kwa ajili ya mikono ambayo imeinuliwa. Baba, kutana na shauku ya mioyo yao katika jina la Yesu, ukawaondolee hofu, ukawaondolee hofu, mishale irushao na adui usiku na mchana. Baba, tumeivunja katika jina la Yesu. Tunajua adui hutuangamiza na hofu, anaweka ufia ndani yetu ili tusiwe kwa ujasiri katika jina la Yesu. Tembelea huyo mzee, tembelea huyo kijana, tembelea huyo mama ambaye alikuwa na hofu ya maisha, ambaye alikuwa na hofu ya maisha katika jina la Yesu. Hofu ya jamii, hofu ya maisha ikaishe katika jina la Yesu. Bwana, ukamrudie imani, imani Baba, Biblia inayosema kama tutakuwa na imani ambayo ni kama mbegu ya haradali, tutaambia mlima ng'oka na utang'oka katika jina la Yesu. Mlima ulio mbele yao ukaondoke, mlima wa magonjwa katika jina la Yesu, mlima wa ufukara katika jina la Yesu ukaondoke, in the name of Jesus. Bwana, ukawabariki, ukawapanulie mipaka katika jina la Yesu. I declare fruitfulness. I declare productiveness katika jina la Yesu Kristo. Hawatakaa roho ya utasa, roho ya utasa nimeiondoa sasa, na nimedeclare ya kwamba sasa hao watazaa, watazaa mapasha, watazaa maradufu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, in the name of Jesus. Baba, ukawaondolee stagnation spirit ya kukaa mahali pamoja, roho ya kukaa mahali pamoja. Nimedeclare growth, nimedeclare growth, nimedeclare growth katika maisha yao, katika maisha ya kiasili, katika maisha yao, katika jina la Yesu. Milango ya ifunguke, milango ya ifunguke, milango ya kifedha, milango ya biashara, milango ya kwenda ng'ambo, milango ya ifunguke, ifunguke sasa. Mlango huyo kijana, mlango huyo mama, mlango huyo mzee, katika jina la Yesu. Baba, ni asante, ni kwa ajili umewaondolea hofu, imani imeingia ndani yao. Baba, wacha wakatembee kwa imani. Ni kwa ajili wale walio na imani ndio wanaokufurahisha. Jina lako litukuke na liinuliwe, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Si zote tuseme amen. Receive your portion in Jesus name. Pokea muujiza wako. Siku ya Jumapili ukija, ukuje na ushuhuda Bwana ametenda katika jina la Yesu. Na hata katikati ya wiki mkikutana na brethren, waambie Mungu vile amekutendea, ya kwamba Mungu alinifungulia huo mlango katika jina la Yesu. May God bless you. Nataka kuomba sasa tukaweze kupeana vikombe hizo katika jina la Yesu. Wakati ambapo vikombe zinazochukuliwa katika jina la Yesu, nataka kukabidhi kwa mchungaji akaweze kuendelea. Karibu sana.
Usinipite Mwokozi, unisikie Bwana unapozuru wengine. Usinipite, usinipite, usinipite Mwokozi, unisikie Bwana unapozuru wengine. Usinipite, naomba Yesu, unisikie unapozuru wengine. Usinipite, naomba Yesu, unisikie unapozuru wengine. Usinipite.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.